Kupitia ukurasa wa Instagram wa msanii Harmonize ameshare picha ambayo ikionyesha video mpya ambayo yupo airport, lakini pia yupo na ndege mpya. Stories zinazidi kuendelea na zimekuwa ni nyingi nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii na zinaendelea kuchafua watu mbalimbali ikiwemo Harmonize, Diamondplatnumz katika issue zao ambazo wanazifanya, lakini pia kucompare wawili hao baada ya movement ambazo wanazifanya. Sasa hivi tunafahamu kwamba Diamond yuko kwenye movement zake za tour, za show, lakini pia Harmonize yuko kwenye show zake za siasa kwenye upande wa CCM. Sasa baada ya siku ya juzi Harmonize alipost video moja akiwa kwenye private jet tunaita, ambayo alikuwa ameipanda kuelekea Simiyu. So moja kati ya private jet ambayo ilipanda, comments zilikuwa ni nyingi sana baada ya kupanda, na watu wakaanza kuikashfu kwamba ile sio private jet bana, ile ni aviator, usimwige Diamondplatnumz kwa sababu hizi sio level zako. So maneno yalikuwa ni mengi sana, watu wakadai kwamba ile sio private jet ambayo imeipanda Harmonize, ni kandege kadogo ambako thamani yake ni ndogo. So leo kwenye IG yake Instagram Harmonize ameweza kuposti video ambayo ikimuonyesha yuko maeneo ya airport akiwa anajiandaa kwenye safari yake nyingine ya kwenda CCM mkoani Mwanza, lakini pia ameposti video na kuwajibu wale wote ambao walikuwa na kashfa video ambayo iliyopita na kusema kwamba ndege iliyoipanda hana uwezo, ilikuwa ni aviator. So hii ni video ambayo ameposti sasa hivi kipindi hichi hapa, muda huu hapa, na kuwajibu kwamba hii ndo lifestyle yake na kuonyesha private jet yake mpya ambayo anaenda au anasafiri nao kwa fedha zake mwenyewe. So hii ni video ambayo imeanza kuwaacha midomo wazi sana mashabiki wakikompea na ile video ya nyuma, lakini pia mastaa walikuwa wanazungumza sana. Je, wewe mwanafamilia wa Bongo Plus TV una maoni gani kulingana na hii video ya ndege ambayo ikimuonyesha Harmonize, video ya Harmonize akionyesha ndege yake sasa hivi ambayo anaelekea Mwanza na video ambayo imepita, kuna tofauti gani hapo? Drop ya comment hapo, utakomentisha kina manoma. Riziki bwana Libia Kitengo na Timo. Peace.
V tunafahamu twenda Zanzibar kila siku.
Ya kweli.
Watu kuita private jet, mimi namuona rubani mbele. Yani vile vindege tunavijua bwana, mimi namuona rubani yani naweza kaambia rubani punguza sauti, unajua zile.
Kwamba
Wewe unajua vile vitu vyetu vinavyokaga vile.
kweli.
Ikipita katikati ya bahari kina kani ya mvutano, kinavuta hivi. Si 45 vile kwenda mpaka Zanzibar hivi.
Ah,
Si unavijua vile?
pata.
Hapana, private jet tu iheshimiwe.
Lakini wanasema ile Harmonize ile private jet ile. Mimi siikagua vizuri.
Hapana. Hapana.
Eh.
Ni aviator ziko hapa, ziko Sea Cliff hapo.
Eh?
Twende tukachukue hapo, tukiwa na hela yetu ya madafu hapa. Tumepiga mshindo wetu YouTube wa kutosha, tuna viewers wa kutosha. Twende tukachukue hapo twende.
Ndio shilingi ngapi?
Haiwezekani. 45.
45.
Siwezi, haiwezekani eti mimi namuona rubani mbele. Yaani namuona kabisa rubani. Oya, mwanangu vi, tuko poa, haya, dakika ngapi tunaenda? Hapana, tumevaa vidude. Tunavaa tena masikioni? Hapana.